Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa mzee wa saluti, hapa God Yanga.
Mzee wa fact. Ukisema mzee wa saluti, mzee wa fact.
Mzee wa saluti. Sasa mimi usiniite God Yanga wakati huu. Mimi ni God Stars.
God Stars, God Tanzania.
God Tanzania, God Stars. Yanga zima kwanza. Ah, mazoea eh? Hasa hapa tuko kwenye jambo la taifa shekhe, unaweka uyanga tena shekhe. Yanga weka pembeni.
Bwana, unajua kusema hivyo unanikumbusha kauli ya Ali Kamwe jana. Kwa namwambia Kagoma afanye nini?
Akate. Kagoma afyeke. Yaani na unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Angalia asitukosti, maana anaweza akasema kata kata mara mwisho ala anakata ndani ya 18.
Hapana. Ah, ngoja nikwambie. Ujue mchezaji eneo ambalo watu wao wanambeza, wewe usimtie moyo. Kuna shida moja watu wanasema fulani anacheza sana, alafu mfano Pepe. Ushamwona Pepe? Mourinho alikuwa anamchukua Pepe yule. Pepe so Nicolas Pepe wa Arsenal.
Ah, hapana, Pepe mwenyewe
Pepe wa Madrid, Pepe mwenyewe, Pepe kweli, Pepe chizi mpira.
wa Portugal.
Mourinho alikuwa anamchukua Pepe anamwambia hivi, wewe wanakuambia wanacheza rafu. Sasa leo tunacheza na Barcelona. Pale kuna Messi, kuna Iniesta.
Tembea na
Kata.
lakini katika kukata zilikuwa zina mkosti, yani hizi ready ready.
Ah, sasa alikuwa hamna. Wakati mwingine watu wanatoa miguu, anajua huyu anakuja huyo. Au kainao mara mtu katoa mguu, mali.
Ah, lakini kupitia kwa Kagoma kata isipitilize, maana unaweza kasikia kata ndani ya box.
Yani discipline lazima iwepo. Sababu wale Waarabu babu, wale wanateleza. Wana mtindo wao wa kufanya ta ta ta. Anaondoka kama kambale. Ukiwa unaingia uvunguni, mara ya kwanza umeondoka na mali, mara mwenyewe hataki, anajua kabisa kuna mtu anakuja. Kwa hiyo Kagoma yeye afyeke. Usiogope kufyeka, tuko nyuma yako. Sasa tumekutuma.
Fyekea nje, so anaweza akafyekea ndani, afyekee nje huko.
Kule.
Kule kule kwao, yani akatie kwao kule.
Fyeka. Yaani wewe bwana wewe sikiliza. Madrid tena nakukumbusha tena. Madrid basi anacheza na Atletico Madrid. Real Madrid na Atletico Madrid.
Yes.
Sergio Ramos anamuona Valverde, nakumbuka ni Valverde. Tayari mali ishaondoka, mwamba anaenda kuscore finali hiyo.
Finali, yes, naikumbuka.
Ramos anamwambia Valverde, fyeka.
Fyeka! Hiyo naikumbuka.
Kata baba yenu huyu anaenda kutufunga, fyeka.
Ah, Godi kumbe anaongeaga madini akiwa akivaa jezi.
Mimi si mpira nauona.
Akivaa jezi
Ah, anaongea madini. Mimi sijategemea unajua.
Soka wazi.
Kabisa kabisa.
au unamsikiliza kwa wasiwasi?
Ah, mimi namfahamu huyo.
Yaani ikifika sehemu we fyeka.
Leo mimi ndo maana nashangaa, huyu ni Godi namjua au ni mwingine? Kwa kuwa amevaa jezi hii hapa.
Mzee wa fact, Morocco katengeneza timu ya namna gani? Kwa sababu tunaona kila mtu anafunga kwenye timu.
Of course Morocco kuna
Beki kafunga, kiungo kafunga, striker kafunga.
Morocco.
yes.
Wachilia.
Wana
Ah, tuzidi sisi lakini.
Hemed Morocco kocha wetu anasema.
Ah, Hemed Morocco. Unajua sasa ndio shida sasa. Morocco kwao nchi, sisi kwetu mtu.
Morocco
Kwao nchi, sisi kwetu mtu. Yaani wakati unaongea, wewe unamwongelea mtu. Sisi fikira tunajua unamwongelea Morocco nchi.
na mimi nilikuwa naingia kwenye Morocco team.
Yaani umeona? Wewe mwenyewe unaingia Morocco nchi.
Kwa sababu unasema Morocco unaisemaje?
Ukitaja Morocco mtu anzia na Hemedi.
Bwana Hemed Morocco katengeneza timu ya namna gani? Kwa sababu tunaona Tanzania kila mtu anafunga.
Of course kwanza combination ya makocha wale wenyewe wazawa, ili nimeipigia tiki kwamba tusiwe, kuna kitu kinaitwa neocolonialism. Baada ya colonialism ilitoka jambo fulani baadaye linaitwa neocolonialism, yani kuthamini sana vya wazungu nini. Sasa huo mfumo walivyotoa vile, wakasema bwana, makocha wetu wa hapa hapa. Kwa hiyo wameleta na makocha wa mpira. Kwa hiyo ndio maana ile combination ya wao wenyewe watatu wanaambiana tu, unaonaje yule mchezaji? Ndio maana hata kuna interview, yes, kuna game
Hemed Morocco, Juma Mgunda na Jamhuri Julio Kiwete.
Taja hao watu.
moja ambayo Hamza alichoka mapema. Alivyohojiwa akasema tulishauriana na makocha wenzangu tukaona hayupo mchezoni, acha aingie mchezaji mwingine. Kwa hiyo ile teamwork ya makocha imefana sana ili kuleta changamoto fulani kwa ajili ya kuzungumzia katika mashindano haya ili tusogee mbele. Mimi nina uhakika kabisa timu hii ya Morocco, na uhakika kabisa hii tunawatoa kabisa. Kwa sababu gani? Timu ya Morocco, ndio maana nasema
Timu ya Morocco nchi.
Timu.
timu ya Morocco. Nikisema Morocco hapo na nani? Timu ya Morocco mechi ambayo waliocheza wametakata sana mechi moja ya Angola. Ila mechi ya Kenya ndio maana hapo sasa ya Kenya ola, sijui mechi ya nani ya Uganda, nadhani walicheza na Uganda wakashinda na Kenya.
Afu Angola wenyewe wabovu. Ah, na soga na Kenya. Kenya walikuwa na kundi moja na Kenya.
Yes, walicheza na Kenya wametepeta, wakacheza na game nyingine ola.
Tena Kenya mbovu.
Kwa hiyo mimi nikawa naona hapana, Hawa hapa tunawatoa kwa sababu hawa, hii timu ya Morocco sio wale wakina Hakim Ziyech, sijui wakina hawa tunao ni wale wakina Osama Lamlioui, wakina Yusuf Lebir, unaona. Kwa hiyo ni watu ambao wanacheza ndani na tunaona kabisa tunaweza tukawabidi na tukawamudu.
Bwana.
Kikubwa tu tushirikiane kama hivi tulivyoshirikiana. Kitu nilichopenda zaidi ni cha jana kufanya combination, msemaji wa huku awe washabiki wa timu ya huku wa huku. Jana hiyo in short nilipenda sana.
Sio kibabe.
Ndio maana nikawa nasema kwamba hivi huyu ni God Yanga ninayemjua mimi, nikawa nashtuka.
Huyu God Stars.
Bwana, hamna sababu ya mashabiki kukaa kinyonge mwanangu.
Sasa hivi God Stars.
Hamna sababu. Yaani Sheikh, ngoja nikwambie kitu kimoja. Peter, Taifa Stars ndio timu bora kwenye mashindano haya. Yaani hilo wala halipingiki.
Kwa nini?
Best team ambayo inashinda kwa tactics za mwalimu. Wanacheza kwa sababu wachezaji wana quality kubwa ni Taifa Stars.
Sio mizuka, tuna quality.
Sio mizuka, sio sijui watu wanaogopa kutukanwa wakitoka hapo mechi kisha wanaweza kapigwa. Football inachezwa, mwalimu amefundisha mpira. Yaani Hemed Morocco kaka kambini, tunapeana mbinu, twendeni tukamsome mpinzani tumfunge. Timu bora mpaka sasa hivi ni Taifa Stars. Kama kuna mtu anabisha, tunaikiana milioni, sio Mkenya, sio nani, sio nani.
Kenya wanajua mpira bwana wewe.
Wakenya wamepita kamkumbe kamkumbe. Kwanza ndo timu mbovu yenye nidhamu mbovu.
Na mimi nilikuwa nataka tukutane na Kenya.
Kuanzia mashabiki mpaka makocha wao.
Mimi yani nilikuwa naomba Mungu tukutane na Kenya, lakini
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini? Kenya wana kadi nyekundu hizi. Hiyo nidhamu nzuri. Kenya CAF wamewapiga faini kwa utovu wa nidhamu mpaka mashabiki. Mashabiki washavunja geti kwenye Kasalai, su Kalai lao lile. Maana uwanja unaitwa Kalai, uwanja wa Kenya. Wamevunja geti pale kuingia uwanjani. Utaratibu pia wa maisha yao wa kuingia uwanjani hawayajui.
Na wanasubiri kafu kweli mechi yao.
Yaani timu yao hawana nidhamu, timu yao mbovu, wanashinda tu ili mradi kamkumbe kamkumbe. Na ninakupa lingine kwenye Kenya wale kamkumbe, wale wasije wakayakanyaga.
tutakutana nusu finali.
Oya wakiyakanyaga wale wakutana timu yetu, wale wataaibika.
Kwa nini?
Sasa wewe mpira unaochezwa au Hemed Morocco nafikiri mchezo Sheikh. Wewe angalia Taifa Stars ukitaka kwenye in fact fullback wa kulia kafunga, fullback wa kushoto ka score. Striker yetu sisi kafunga goli mbili kwenye mchezo mmoja. Hayo ni mambo ya kimpira, sio ya vurugu. Ukienda kwenye eneo la midfield mpaka sasa hivi Faisali kwenye eneo la midfield anamiliki tuzo ya man of the match.
Mbili.
Mudathiri anamiliki tuzo ya man of the match.
Mabeki na kipa na clean sheet nne.
Mabeki na kipa wameruhusu goli moja. Tena yani clean sheet 4. Hebu jiulize, hayo ni mambo ya kimpira ambayo yanazungumzwa kwenye football. Hatuzungumzii vurugu sisi. Hapa amani ipo, njoo tucheze mpira.
Bwana, ambie neno la mwisho mashabiki Ijumaa.
Hawa wa Taifa Stars au hao wa Kenya?
Wa Taifa Stars.
Maana wa Kenya mimi siwataki hata kuwasikia.
Wa Tanzania.
Tutakutana nao nani nusu finali.
Wa Tanzania.
Watanzania hapa waje kuangalia burudani. Taifa Stars imejengwa na imejengeka. Sasa hivi ni heshima tu kwenda uwanjani kupata burudani. Hii miaka ya nyuma tumepata tabu, usikii timu ikicheza robo finali. Yaani robo finali ya chani nayo ya kutusumbua sisi. Nusu finali ya chani ya kutusumbua sisi. Sasa kimekuja kizazi jeuri. Hichi kizazi mnachokiona sasa hivi, hichi ni kizazi jeuri cha Tanzania.
Haina noma mwanangu.
Yaani hapa Tanzania wewe njoo uwanjani pata burudani. Tunawafunga. Mimi nakwambia wale tunawafunga vizuri, sio moja, wale wanafungwa na sexy football.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Basi haina.